Mwisho, Your Excellency, ningependa niombe kanisa kwamba tuombee ndugu zetu ambao wanaishi kule katika Valley. We have a big problem. We cannot say because they are far away from us here in Bomet that we don't feel their pain. There are people who are being massacred by bandits, na ni ndugu zetu kama sisi hapa, wanazungumza lugha hii ambayo tunazungumza. In fact, Prime Cabinet Secretary, you know the office of the Inspector General is an independent office. Saa ingine mi naona watu wanatafuta Kindiki, wanasema sijui nani. Nilikuwa nataka nikuulize, na ule mtu tulipea kazi ya Inspector General alikuwa anaitwa Koome, alienda wapi? Mbona sisikii sauti yake? How can you be Inspector General of Police and Kenyans are being killed and maimed every day by watu wanapigwa risasi na hatusikii chochote? In fact, mwambie tafadhali atoke Jogoo House hapo pahali yako na tusikie akizungumza from Kerio Valley where our brothers and sisters are being murdered and killed every day. Kama ameshindwa na hiyo kazi ya kuchunga amani Kenya yetu, then aondoke tu kwa ofisi, tupate watu wengine who can ensure that the lives of our people are safe, because we feel very bad about what's happening in Kerio Valley. We cannot be quiet. And I want to request the church that you really pray for our brothers and sisters wale wanaishi huko. Kanisa yetu iko na mpaka mission stations in those lands. I worked there previously as a missionary nikiwa kijana katika hii kanisa in those places, and it's bad whatever is happening. So please, Prime Cabinet, wakati mnakaa katika baraza la mawaziri, speak up for our brothers wa Kerio Valley and demand that the IG takes lead of our police service in ridding our country of those bandits that are ravaging the lives of our people. Mwisho, Your Excellency, thank you so much. On behalf of hawa watu wa eneo hili, pengine hawa wajui, lakini mimi najua kwamba on the 23rd of January, kama kuna siku mimi nilijua William Ruto anaenda kukuwa rais, it is on the 23rd of January 2022, ile siku ya earthquake. Siku hiyo, ayayayaya, tulilala vizuri and we have never found opportunity. Unajua, kwa hawa pengine watu wengi wajui, if Davis was here, between Davis and myself we know huyu wewe yani kwa Kikale tunasema kietech ele kiako mariki, yani ulitusaidia pale ilikuwa imeshikana kidogo. Gia yako iliturukisha mlima ingine ambaye sidhani kama tungeruka without your support. So as a people, kwa watu wa eneo hili, sisi tunakushukuru na tunasema taking bold decision. If you did not take the bold decision on the 23rd of January 2022 ya kusimama na ndugu yako President William Ruto, mimi sijui kama maneno ingeenda vile ingeenda. In fact, I'm almost certain that we will not be where we are. Your support counted, and we want to tell you thank you so much as a people of this region. In fact, sisi kikwetu tunasema tukikupata mahali tutakupatia maziwa. Yani kinokin chego ndakinyorchin wian kabarin melelda, tutakuwekea maziwa. So asante sana kwa kusimama na sisi na pia kukaa na hawa viongozi.